Yaki, sipendi kabisa. Sipendi. Munafanya aje kwa nyumba yangu? Hebu niachilie.
Fungua macho sasa, fungua macho. Ndio uelewe.
Mi simjui.
Na huyu ni nani?
Huu
Huu ni nani?
Huyu ni
ni mtu wa
Eh?
nani?
takataka, mi siwajui.
No, tuelezee.
Mtu wa takataka na kona maua.
Mi najua wewe ndio baba wa mtoto. Huu si
No, na yeye ni nani?
Huyu ni nani?
Takataka na maua. Yeah.
Analipaga nyumba gani?
Mi sijui,
Huyu ni nani?
Mimi nalipaga nyumba kila
muulize.
Mm?
mwezi.
Wewe ndio unalipanga nyumba.
Yeye analipaga nyumba gani?
Yeye anabebanga takataka huko nje, mi simjui.
Oh.
Tulikuwa tusha arrange when I'm sure ati Baba Felix atakuja, ni mimi ni alert nani ule chali na yeye akuje.
Eh.
Unaona sasa, wakati mimi nilimwambia Baba Felix ana plan propose, na yeye hakuwa anaamini. Hata nikimwambia hawa ni watu wameoana, ni watu wameishi, ni watu wako na mtoto. Yani I think Chali ako so much in love, unaona, angeamini anything. So hata yeye akasema, unajua tu wanawake ufaitiwa, yeye alikuwanga ready to fight, unaona. Na sasa venye alisikia huyu mwanamke anapenda ati amekuja kuproposiwa na mtu mwingine, sikakuwa hata yeye hiyo siku hata yeye atapropose. Mimi sasa
Kaa tu chini.
Madam.
Ah, ah, kaa chini.
ai, kwani umekuja na vita
Sasa
Su, wewe kwanza
sasa? Umekuja na vita
madam, hebu wewe wewe.
nitakupepeta kwanza ndio tumalizane na uliniharibia kwangu si
Hello my True K TV family, thank you for tuning in. This is always your director, Director J, na huwa tunashukuru sana kabla na pia hata tukimalizia. It has been time, it has been long since I saw this client of mine. Tulikutana tu in a mysterious ways, eh. Sitaelezea venye tulikutana sana, lakini nafikiri ako hapa mwenyewe atasema vile tulikutana, lakini amekuwa akinipigia simu akiniambia, "Director, nataka kuongea naye, nataka kuongea naye, nataka kuongea naye." So leo ameinsist sana to a point that singeweza kumlenga, na vile amefika hapa nimeshukuru pia. It's good to have visitors each and every day, kwa sababu ofisi bila wageni hilo si ofisi, basi itabaki kwa bedroom watu walale. Anyway, karibu sana madam.
Asante.
Ehe, hebu nikumbushe jina kwanza, utuambie we ni nani, tulikuona wapi na unasema unataka nini huku kwetu.
Ayo,
Sisi tunaulizanga wageni maswali mingi sana.
sawa, asante. Nashukuru kukuwa hapa na nashukuru pia kwa your time.
Yes.
Nimekuwa nikikutafuta haupatikani, lakini I thank God leo umepatikana.
Niko
Aya, sijui kama unakumbuka jina yangu, mi naitwa Sue ama Mama Natasha.
Sue. Mama Natasha, good. Hiyo ndo nakumbuka.
Eh, aha, tulikutana mahali tukiongelelea mambo ya kinyumbani hivi with my friends, eh.
Ehe. Aha. Ndio. Okay.
Marafiki wangu tumekuwa pamoja wacha tuseme tumetoka mahali pamoja, eh. So walikuwanga na issue na mambo ya ndoa. Then I'm trying to remind you kidogo vile mambo ilienda.
Yes.
So walikuwanga na issues na marriage yao.
Okay. Okay.
Venye Mama Felix na Baba Felix.
That is Mama nani? Mama Felix, yes, na Baba Felix. Yeah. The proposal couple, eh?
So ile wakati ya good. Naona unakumbuka.
Mimi niko sure, mimi nakumbuka. Wale labda ndo walikuwa wakujui.
Eh,
Ehe. But anyway, now right now tushakujua.
mhm.
Now tuelezie more about wewe na ni nini kimekuleta hapa.
Sasa ile kitu imenileta hapa ni 'cause nilikuwa nasikia ni kama niko na mzigo kwa roho kwa ile mambo ilitendeka pale, ule my friend Mama Felix, wakati bwanake alikama aka propose, hakuwa anajua kile kilikuwa kinatendeka, lakini mimi mwenyewe nilikuwa na idea kwa sababu ule kijana ule Charlie ule alikuwa anakatia Mama Felix hiyo wakati, mwenye alikuja waka propose the same time.
The other guy. Ehe.
Yeah. Mi tulikuwa tumemeet.
Before hapo.
Yeah, we met lakini hakuna mtu alijua. Baba Felix hakuwa anajua hiyo story.
Ah, hebu kidogo kidogo kwanza nikuulize swali. You want to mean you knew the guy before everything?
Yeah, before everything happened.
But you pretended to be like kama sisi. Ama
Kwa sababu sikuwa nataka ikuwe ionekane kama ni mimi naingililia mambo ya ndoa.
eh.
So that's why nilinyamaza, ndio wakati ule Baba Felix alikuwa anataka kupropose, wasikuwe wana nimewaambia ama wana knowledge ya kile kilikuwa kinafanyika. So what happened, eh? Huyu jamaa Charlie tulikutana na yeye tu kwa lift na nikaona amekuwa akikuja kwa Mama Felix. Wakati tulikutana na then Baba Felix na yeye alikuwa amenipigia simu maybe 2 weeks earlier, Akaniambia vile ako na plans za kukuja nini kuproposia wife yake. So mi nikasikia ai, this is not right, na ninajua kenye kinaendelea on the other side, eh. Sasa wakati tulikutana na huyu jamaa kwa lift, na nilikuwanga 100% sure ameenda kwa Mama Felix. So nikasema, ah, maybe huu chali ako innocent. Innocent in such a way, pengine ajui Mama Felix ako na hazi, ako married. 'Cause unajua huwezi expect mwanaume anakuja kwa nyumba ya mwingine na anajua ako married. Obviously you will fear for your life.
You want to tell me ulikutana na huyu boy kwa lift before the date ulikuwa na
Ehe. The proposal, yeah. Tulimeet na yeye hapo kwa Nikamsalimia tu ile "Hi, hi, you look familiar," such.
then mkaongea?
Akaniambia, "Yeah, I think we've met before," hapa mimi kwa lift tu kwa kwenye tunaishi. Nikamwambia, "Ah, na kuona ni kama unaenda unakuwa umekuja kwa Mama Felix ama I think nilikuona huko." Akaniambia, "Yeah, Mama Felix she's more than a partner 'cause tumekuwa na relationship na in fact nataka kupropose." Nikamwambia, "What? Mumekuwa na relationship for how long?" Akaniambia, "Ah, oh, tumejuana na yeye for long. In fact, hata tuko na hiyo plans za nini za ku get married." Mi nikaona okay, hata kama itakaa kama moshene, 'cause huyu chali niliona ako innocent tu, ajui Mama Felix ako na marriage.
Ulijaribu kumwambia Mama Felix ameoleka?
Sasa ndio nilifikiria.
Okay.
Unaona sasa tukiwa kwa hiyo nini, tukiongea venye aliniambia venye wamekuwa in a relationship, nikaona huyu chali ajui kama Mama Felix ameolewa. 'Cause unaona ni mtu ana plan hata kumuoa pia yeye. So nikamwambia uko sure, nikamwambia uko sure unataka kumuoa? Akaniambia, "Hey, in fact tuko na plans." Nikamwambia uko sure aujui huyu mama ako married? Akastuka. Akastuka akaniambia, "What? Married aje?" Nikamwambia, mimi tumejuana na hii familia for a long time na what I know ni vile tu husband yake Baba Felix anaishi mbali na ni kazi. Unaona, hawa watu wamekuwa wameoana na wamekaa more than 5 years, wako in marriage for more than 5 years. So chali akastuka. Ndio nikamwambia in fact as we talk wanataka nini kufanya marriage ya official in 2 weeks time.
Official. Wewe. Na yeye pia alikuwa ako na hiyo idea ya kupropose.
Hapo ndipo nilijulia sasa. Unaona?
Yeye alikuwa na hiyo idea.
Alikuwa ameniambia ako na plans za kuproposia nani?
Okay. Propose. Mama Felix.
Mama Felix. So mi nikamwambia in fact as we talk, Baba Felix alikuwa shanipigia simu akaniambia anataka nimtayarishie in 2 weeks time anataka kukuja kuproposia nani? Wife yake. So mimi nipange nini?
Hey.
Nipange wife, nifanye decoration, niite friends, unaona, our long time friends, eh? Niwaite ndio tupatie nani? Mama Felix hiyo surprise, ndio husband yake akuje nini? Apropose. Sasa ule jamaa anasema hapana, haiwezi kuwa possible. Mimi tumekuwa na huyu mwanamke for that long, sijawahi ona signs za kukua nini ati ameolewa.
Na mtu.
Unaona, in fact hata tuko na mtoto. Nikamwambia mtoto yupi? Ndiye akaniambia huyo Felix. Nikamwambia, you mean mtoto Felix ni mtoto wako? Akaniambia eh. Nikamwambia me we never knew. Tunajua huyu ni mtoto wa nani? Wa hawa wawili.
Yes.
Aya, ndio akaniambia, nikamwambia sasa ujue in 2 weeks time Baba Felix anakuja nini kupropose. Na unaenda tunatayarisha nini hiyo siku. Akaniuliza itakuwa siku gani? Ndio nikamwambia siku itakuwa nini on Saturday. 2 weeks from that time. Ndio akaniambia yeye hawezi amini. Nikamwambia ndio uamini vile utafanya. On that day, hiyo wakati Baba Felix anakuja kupropose, mpaka wewe kuja wewe ujionee na macho, usiseme ati ni kuchochea na chochea.
Na macho.
Sasa ndio akaniambia ni sawa. Hiyo siku mimi akaniambia hata ni okay, akaniambia hata yeye atafanya nini, atakuja ndio hata wakutane ndio yeye aamini. So okay, ile kitu nilikuwa nataka kusema 'cause hawakujua that time ati mimi nilikuwa najua hiyo story.
Okay, let me ask you this. If you really knew kila kitu venye kinaendelea, mbona haukuzuia Baba Felix basi kwa kuspend Akitengeneze.
Singemzuia cause niliona aje, sasa singemzuia kuspend cause one thing niliona aje, nikianza kuwaambia kenye kinafanyika, hawa watu unajua wewe ukicome in between marriage, obvious watu watasema, "Ah, huyo mama rafiki yao ndiye alifanya hawa watu wakosane."
So Baba Felix by then was just hakuwa anajua anything yeye.
Hakuwa anajua.
But you knew everything.
Hakuwa anajua, hakuwa anajua chochote. Mimi nilinyamaza tu ndio wakuja wakutane, cause unajua wakikuja wakikutana hakuna mtu atasema ni mimi.
So
Ni mimi ati nilifanya waachane.
There's something I noticed with you, but sikutaka kusema kwa sababu pia mimi nilikuwa mgeni. You are using your phone sana sana, una text, unaingia bedroom, una text text, unatoka kwa kamera unaingia huku. I didn't know ni nini kinaendelea, but mimi nilikushuku, let me tell you the truth.
Haya, ulinishuku?
Nilikushuku ni kama kuna pia kuna kampango kangu kakando pia unaongea nako.
Haya, hapana.
Sikushuku hiyo design.
Aha.
Unaona, just like you needed privacy and tuko hapo. But ulikuwa na make communication zingine sikuwa nazielewa.
Ni hizo sasa cause mimi nilikuanga sasa na hiyo
So you are the one who called this guy. At the same time tuko hapo ndani.
Ni mimi. Ehe. Kwa sasa tulikuwa tusha arrange, eh?
After God, fear women.
Tulikuwa tusha arrange when I'm sure ati Baba Felix atakuja, ni mimi ni alert nani ule chali na yeye akuje.
We. Then what about ku maua, ye kukuja na maua na kukuja na ring, hii iliingiliaje ama what happened?
Mambo ya chali.
Yeah.
Ah, lazima 'cause unaona sasa wakati mimi nilimwambia Baba Felix ana plan propose na yeye hakuwa anaamini. Hata nikimwambia hawa ni watu wameoana, ni watu wameishi, ni watu wako na mtoto. Yani I think Chali ako so much in love, unaona, angeamini anything. So hata yeye akasema, unajua tu wanawake ufaitiwa, yeye alikuwanga ready to fight, unaona. Na sasa venye alisikia huyu mwanamke anapenda ati amekuja kuproposiwa na mtu mwingine, sikakuwa hata yeye hiyo siku hata yeye atapropose cause hata alikuwa ameplan nini.
Oh, angalia ni Mama Felix atachagua nani?
Alikuwa sasa anataka sasa aone atachagua nani in between.
We.
That's why hata yeye akasema the same same day kama huyu mwanaume cause hakuwa anaamini, in fact hakuwa anaamini, alikuwa anafikiria pengine mimi na try tu, maybe pengine niko na wivu, unajua venye watu huchukulianga friends wako na wivu juu ya mtu mwingine. So akasema hata yeye hiyo siku anakuja kama amejipanga.
Amejipanga. We. Before uniite kuna kitu uliniambia ati sijui you have been not okay, that's why uliniharakisha sana.
Oh.
Kuna shida. Sijasikia ukinielezea hizo shida. Hebu niambie shida ni nini?
Oh. Sasa I am kind of worried kwa sababu hii wakati tulikutana na huyu Chale nikamwambia hiyo mambo ya Mama Felix ameolewa nini nini nini. Niliambia huyu jamaa nyamaze, asiambie mtu yoyote, ati asiambie huyo Mama Felix, eh. So kumbe huyu Chale juu ya ile uchungu ako nayo, unaona,
Baada ya kuachwa sasa.
Ako na uchungu. Sasa venye alikuja akagundua venye nimemwambia Mama Felix ako ameolewa. Sasa nikamwambia uende unyamaze, wewe siku ifike ile ya kupropose ndio utatokea, unaona. Na hivyo venye nimekuambia usishare na mtu mwingine. Kumbe sasa Chali alienda ikamuuma ikamuuma, akaambia nani? My friend Mama Felix.
Ai. Akawasha moto.
Unaona, we love inakuanga we usiwahi ongelea watu wamependana.
Watu wawili wanapendana.
Kwa sasa unaona mimi tu roho safi nikamwambia ategee tu mpaka hiyo after 2 weeks, unaona, akama ahakikishe wakienda kuulizana akuwe amejionea yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeye mwenyewe.
Sa wakati mimi nilimwambia aende anyamaze, I think huyu chali tu alienda akaumwa kabisa kabisa, ndiye akaambia nani? My friend Mama Felix. So Mama Felix kutoka hiyo time nini matusi, ni threats, eh? Ni threats, hata kuna zenye nilikutumia, hata unaweza ziangalia uone. So amekuwa akinitumia threats, akiniambia, "Oh, mimi ni mama mbaya, sijui naingililia boma yake, mimi ni mwanamke, niko na kwangu, niko na familia, mbona naachanisha familia yangu naingililia yake, nini nini nini," story kama hizo. Sasa nikaona ah, hii inaenda sana. Ah, nikasema wacha tu ni kama niongee nini, niongee ukweli, hata kama watani blame, lakini at least wakuwe wanajua nini ukweli yote.
We.
So Mama Felix has been the one blaming you ama?
Eh, blaming me.
What about Baba, the real Baba Felix? Because in this case, hata we don't know who is Baba Felix. What about the other guy? Anakuthreat yeye ama anakutetesha ama anakublame ama yeye hakuongea hakukuongelesha?
Ule Baba Felix sasa original sasa.
The fake one.
The fake one. Hapana, the fake one ana issues.
Haja kuongelesha.
Ana issues.
Okay.
Tuliongea na yeye na tukasikizana.
Nipigiwa.
Pali amenibetray tu ni hapo kwa aliambia Mama Felix.
Okay.
Nilikuwa nimemwambia tu anyamaze. Kenye nimemwambia anyamaze. Cause nilikuwa naona akianza kuongea na yeye Mama Felix aongee na bwanake. Now the original one. Unaona? Sasa wanaweza haribu mpaka hiyo proposal. Unaona hata kuja itaishia hapo. Lakini mimi nilikuwa nataka hiyo proposal iende through ndio baba
Mm. Ulikuwa unapigiwa ndo maana nimekupea simu. Nikate?
E, kata tu.
Okay, sawa.
So mimi nisikuwa nataka nini hiyo proposal isiende through. That's why ni sasa huyu
Niulize, naweza soma hii conversation?
E, unaweza soma.
Okay.
Ah.
Na anaongea matusi.
Anaongea matusi.
Ati wewe malaya umeshindwa kuweka hiyo
Kuchunga kwangu.
Hata kwanza alisema ati umeshindwa kuweka hiyo kitu kwako, ukuje kutamani mabwana zangu.
Wa?
Mabwana zangu.
Na nikiimagine kwenye tumetoka na huyu mama. She has been my friend. Hata wakioana nilikuanga hapo, as in tumekuwa too tight, unaona? So nilishangaa what a change, unaona?
Hebu dakika tu moja nisome hao watu pia wasikie hii maneno. Ati kwani mlikuwa mmeagria anakuja? Kwa sababu ati naona anasema pin me the location if you feel unaweza ni face. In fact mimi na huyo mwanaume ni mimi najua kitu tunafanya na yeye. Sijui nakuachia nini, ulikuwa unampelekea mshene ya nini huko kwa nini stairs ama sema huko kwa stairs.
Kwa lift.
Akarudi akasema aka rectify akasema lift. Anyway, najua kila kitu na usijione kama we ni mjanja. Just know that usipokutana na mimi nitakuwinda, na ujue vizuri mimi ni Mluya na naweza kukukanyaga vibaya sana. Wacha hivyo unajiona ati uko na rangi ya dhao. You are nothing to me. We. Okay.
He, aha. Sasa hapo hey, after kusoma hizo text mimi nikaona hapa life yangu hata we niliona pengine kitu inaweza fanyika. Kwanza unajua Waluya wetu na waogopa, eh, nasikia Waluya wanaweza kuroga hata na kukuangalia na macho.
Kwani unaamini uchawi?
Eh, in a way, Tunasikianga mambo zinatendeka huko, so si ati naamini as such, lakini ukiona hizo threat, umesoma hizo text, si umeona kila kitu?
Unajua ukiamini Yeah.
Mimi after kusoma hizo text nilimwongelesha nikamwambia ni sawa, instead ya kunitusi, eh? Kuja tufesiane one on one, sisi ni wanawake. Unaona, kama umeolewa na una issues mingi, eh? Unavumilia tu kwa ndoa. Mimi wacha nikuambie, Mimi ile kuvumilia nimevumilia, hata sijui nikuanzie wapi. Na unajua hizo vitu zote zenye nimevumilia nimekuwa nikishare na yeye, So mi kuna wakati hata my husband alianguka na gari akavunjika mguu, nikakuwa ni mimi the provider, watoto wako shule, ni mimi nalipa nyumba, kila kitu nafanya.
Let me ask you this. Kuna kitu sijaelewa vizuri. Like pin umemwekea ya nini?
Pin wakati aliniambia, nilimwambia instead ya tutusiane, wacha nimtumie pin akuje kwenye niko tuonane na yeye one on one.
Sijaelewa.
In fact ameniambia ako njiani, ako karibu kufika.
So like so she has been okay, she has been threatening you maybe ama sending you these messages. Have you reported the case maybe for your protections?
I not yet. No. Sija report anywhere 'cause unajua simuogopi. Mi simuogopi 'cause unaona mi ni ukweli, naongea ukweli. Na si ni kwa after ati kuharibu marriage yake. Mimi nakuja nataka tu akuje aniface. Juu hii ni kitu tunaweza ongelea tukiwa wanawake. Wanawake ni kusaidiana. Tukosane, tupatane, tuongee, tukosane, kila mtu aende zake ama tusikizane, tusave ndoa yake. E, mambo ni mawili. Mi simuogopi, hata sijaambia mtu yeyote ati pale kwenda kuripoti kwa polisi nini nini.
Siwezi.
Hujasema anything.
Ah, sijasema.
And according to wewe, umemjua Mama Felix, umemjua Baba Felix. Anyway, wacha kwanza nikuulize kidogo. Since then, Baba Felix alienda wapi? The real Baba Felix, the one we know.
Ah, Baba Felix si ati alienda, as far as I know, anafanya kazi Mombasa.
Okay.
Anafanyanga kazi mbali. Na si ati anaendanga anapotea, unaona?
Is it Mombasa ama ni Nakuru? Kwa sababu kuna kitu aliniambia kama ni Nakuru ama
Ye keep on, unaweza tumwa Mombasa, anatumwa Nakuru.
because the other guy aliniambia wanaenda wanakutananga na yeye Mombasa.
Mombasa.
The other sijui huyu mrefu. I don't know kama alisema ukweli.
Wanakutananga Mombasa, juu hata Mama Felix kuna wakati anaendanga kazi Mombasa. Unaona?
But hiyo, according to the way the other guys aliongea, alisema ni yeye wanakutananga sijui Mombasa, anakuja siku 3, anakuja nini na nini.
Kukutana na Mama Felix.
The other mrefu, that tall guy. Hata mimi simkumbuki jina.
Sasa huyo tall girl wanakutananga na Mama Felix Mombasa juu kuna wakati Mama Felix anaendanga kazi Mombasa.
Yeah.
Na yeye Baba Felix huwanga anaswichiwa mara ako Mombasa, mara ako Nakuru. So wakati huu the katol one kanaendanga, nadhani Mama Felix umualert, anamwambia sasa ukuja, unaona? Ana time maybe wakati bwanake hayuko around, anamuita. So hakuna wakati sasa the kachali washakutana na nani? Na huyu Baba Felix.
According to wewe, umesema umekaa kwa relationship ama kwa marriage for how long?
For 20 years.
20 years. In these 20 years, what is Mama Felix lacking in her marriage according to wewe?
Me, I can't tell what, lakini unajua wakati mwingine ndoa ni mwenyewe. Kuna mwango wa mwenye kujua nyumba ni mwenye anaishi, unaona? Lakini sasa vile 'cause hawa ni watu tumekaa na wao kama watoto wetu, let me say, kama watoto wetu, we are friends, but since wao wameoana wako na miaka 5 plus na mimi niko na 20, sasa ni tunaona kama sisi ni parents, their parents, unaona? So siwezi sema ati kuna kitu ana lack, 'cause hajawahi kuja akaniambia aje, "Ah, Mama Natasha, unajua it's like this and this, bwanangu afanyangi hivi, anafanyanga hivi." Me I know wako tu sawa.
So according to wewe, ni challenge gani maybe ushaikutana nayo sana kwa marriage? Maybe tukienda kando tu na hii story kiasi, unaweza sema, unaweza advise Mama Felix in case maybe siku moja akuja kuonana na hii video, umwambie kitu moja unafaa kuvumilia, maybe loyalty, maybe knowledge of marriage, maybe things like this. Ni nini unaweza mwelezea vitu mbili tatu hivi, labda anaweza kutana na hii video.
Mimi
Unaweza angalia tu kamera, then you face it like atakuja kukuangalia siku moja.
oh, mimi naweza mwambia marriage ni kuvumilia.
Yeah, ndio hii kamera pale. Yes. Okay.
Marriage ni kuvumilia. Si ati it's not a walk in the park. Hata mimi nimekutana na challenges, eh? Lakini unajua ukishaingia kwa hiyo marriage unaamua nimeingia kabisa ama niko 50-50.
Kabisa.
Lakini sasa wakati mwingine unaona kuna challenges mingi za pesa. Most of the time inakuanga ni pesa, wakati mwingine inakuwa ni distance. Sasa unaona a case of this kama ya Mama Felix, bwanake kukua wakai pamoja, wakati mwingine inaletanga hizo issues. Lakini sasa lazima watu watrustiane, watu lazima watrustiane.
Finally. You are in the house. Finally umefika, si ndio?
Eh, hi.
Mambo yako yote ni wewe, sijui nikufanyie nini kwanza. Nauliza nikufanyie nini?
Kwani umekuja na ubaya?
Ah, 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 nikufanyie nini?
Ah,
Sasa
Umefika kwa nyumba.
ona, madam.
Ah, ah, wacha kwanza kaa tu
ni nini sasa?
Madam.
chini. Ah, ah, kaa chini.
Ai, kwani umekuja na vita?
Sasa
Su, wewe kwanza
Sasa umekuja na vita?
madam.
nitakupepeta kwanza ndio tumalizane na
Hebu wewe.
Sasa unanipeta.
uliniharibia kwangu, si ndio?
Wewe.